Ambazo zimekwisha kupita,
You have seen the picture on the posters of the big man of God.
mmeweza kuona picha ya mtumishi wa Mungu mkubwa,
And you have seen his name up there of the big man of God.
na mmeweza kuliona jina lake la huyo mtumishi wa Mungu,
And you have seen the picture of his face.
na mmeona hiyo picha ya sura hii.
But now I'm here to tell you
Lakini leo niko hapa kukwambieni
that right now, right here,
kwamba muda huu sasa, pahala hapa, huyo mtu kwenye picha yuko hapa nanyi leo.
the man of God is here in person. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. And the good news is
Na habari njema tena ni
that he has come all the way from America to Dar es Salaam
ametoka safari ndefu huko Marekani mpaka Dar es Salaam
because he has a special word from God for you.
kwa sababu analo neno jema kutoka kwa Mungu kwa ajili yako wewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Now,
Ambazo zimekwisha kupita,
you have seen the picture on the posters of the big man of God.
mmeweza kuona picha ya mtumishi wa Mungu mkubwa,
And you have seen his name up there of the big man of God.
na mmeweza kuliona jina lake la huyo mtumishi wa Mungu,
And you have seen the picture of his face.
na mmeona hiyo picha ya sura hii.
But now I'm here to tell you
Lakini leo niko hapa kukwambieni
that right now, right here,
kwamba muda huu sasa, pahala hapa, huyo mtu kwenye picha yuko hapa nanyi leo.
the man of God is here in person. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. And the good news is
Na habari njema tena ni
that he has come all the way from America to Dar es Salaam
ametoka safari ndefu huko Marekani mpaka Dar es Salaam
because he has a special word from God for you.
kwa sababu analo neno jema kutoka kwa Mungu kwa ajili yako wewe.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Now,
To once again recognize the great men of God that are here with me in Dar es Salaam this week.
Gharika nafungua, napenda niwatambue watumishi wa Mungu wakuu ambao wamekuwa pamoja nami juma hili.
Evangelist Randy Roberts, Evangelist Joe Turnbull.
Mwinjilisti Randy Roberts, Mwinjilisti Joe Turnbull.
Have you enjoyed their ministry this week?
Je, mmefurahia huduma yao wiki hii?
Come on, if you love them, just put your hands together for them and let them know that you love them.
Kama mnawapenda, hebu piga makofi kuwaonyesha ya kwamba mnawapenda.
These are great men of God.
Hawa ni watumishi wakuu wa Mungu,
And when they preach, when they pray, the Holy Spirit is working.
na wanapohubiri, wanapoomba, Roho Mtakatifu anatenda kazi.
Mighty miracles are happening here this week.
Miujiza mikuu inatokea juma hili.
You have already seen them in the previous nights.
Tayari mmekwisha waona katika siku zilizopita,
And you will see them again tonight and tomorrow night.
na mtawaona tena leo jioni na kesho.
How many of you have experienced a miracle in your body? Let me see your hands.
Wangapi kati yenu mmepata muujiza katika miili yenu? Hebu nione mkono wako.
Okay, put your hands down. Put your hands.
Hebu shusha, shusha mkono, shusha.
Listen very carefully now.
Sikiliza kwa makini sasa.
If you were healed in one of the meetings of this crusade,
Kama ulipokea uponyaji katika moja ya siku za huu mkutano,
I'm not asking if you want to be healed.
siulizi kama unataka kupona,
I'm not asking if you hope to be healed.
siulizi kama unatumai kupona.
I'm asking if you have received the evidence of your miracle already in this crusade.
Ninauliza kama tayari umeshapokea udhihirisho wa uponyaji wako tayari kwenye mikutano, katika moja ya siku hizi za mkutano.
In one of the previous nights. Let me see your hands.
Hebu nione mkono wako.
Look at this.
Tizama.
Hallelujah.
Haleluya.
Isn't Jesus wonderful?
Je, Yesu si mzuri?
Hundreds and hundreds and hundreds of miracles.
Mamia na mamia na mamia ya miujiza, na bado vilivyo bora zaidi viko mbele yetu.
And the best is yet to come. We are reading here in the book of Genesis chapter 3.
Tunasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
And of course, this is the story of Adam and Eve.
Kimsingi hii ni simulizi la Adamu na Eva.
How many of you have heard of Adam and Eve before?
Wangapi kabla mmeshawahi kusikia juu ya Adamu na Eva?
Okay, that's everyone.
Hiyo ni kila mtu.
Adam and Eve are the first parents of the human race.
Adamu na Eva ni wazazi wa kwanza wa uzao wa wanadamu.
And God created Adam and Eve after his own image.
Na Mungu alimuumba Adamu na Eva kwa mfano wake mwenyewe.
The Bible says that he placed them in a garden called Eden.
Biblia inasema aliwaweka kwenye bustani inayoitwa Edeni.
And many of you already know the story.
Na wengi wenu tayari mnaijua hii simulizi.
There were two trees in the garden,
Kulikuwa kuna miti miwili kwenye bustani, mti wa uzima
the tree of life and the tree of the knowledge of good and evil.
na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
And God told Adam and Eve,
Na Mungu akamwambia Adamu na Eva, mnaweza mkala kutoka kwenye miti mingine yote, Lakini katika mti ulio katikati ya bustani, ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
you may eat from any of the trees, but from the tree in the midst of the garden, that tree of the knowledge of good and evil, if you eat of it, you will surely die.
kama mkila kutoka kwenye huo mti hakika mtakufa.
And of course, you know the story.
Na hakika mnajua hilo simulizi.
Eve was tempted by the serpent.
Eva alijaribiwa na nyoka,
She took the fruit of that tree and ate.
akalichukua tunda la ule mti akala,
She gave to her husband Adam, and he ate also.
akampa mumewe Adamu naye akala pia.
And suddenly a change happened.
Na ghafla mabadiliko yakatokea.
They became aware of their nakedness.
Wakatambua kwamba wako uchi,
They became aware of their sin.
wakatambua dhambi yao.
Their immortality was changed to mortality.
Kule kutokufa kwao kukageuka kuwa kufa,
They became sinful.
wakafanyika kuwa wenye kutenda dhambi kwa sababu ya dhambi yao.
And because of their sin, all of us tonight suffer.
Sisi sote sasa tunateseka kwa sababu ya dhambi yao.
Because of their sin, it was necessary for Jesus to come.
Ilikuwa ni muhimu kwa Yesu kuja.
But I'm getting ahead. And the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked. And they sewed fig leaves together and made aprons for themselves.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo.
And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid among the trees from the presence of the Lord.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupungwa. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Verse 9, the Lord God called to Adam and said, Adam, where are you?
Mstari wa 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
And Adam said, I heard your voice in the garden. I was afraid because I was naked, and so I hid myself.
Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
we bow our heads in your presence.
tunainamisha vichwa vyetu mbele ya uwepo wako.
We thank you for this gospel.
Tunakushukuru kwa hii Injili.
We thank you for Jesus.
Tunakushukuru kwa ajili ya Yesu.
And Lord, I pray that tonight as I preach,
Na Bwana, ninaomba jioni ya leo ngali ninahubiri
that every person in the sound of my voice would hear you.
ya kwamba kila mtu asikiaye sauti yangu atakusikia wewe.
Convict their hearts.
Ugeuze mioyo yao, badili maisha yao katika jina kuu la Yesu.
Change their lives. In the mighty name of Jesus. And everybody said,
Na kila mtu aseme amen.
amen. Amen. If we go back to the Garden of Eden, with sin came bondage. Everyone say bondage.
Pamoja na dhambi ilikuja vifungo. Kila mtu aseme kifungo.
And I want you to notice the very first thing that Adam and Eve did when they became aware of their sinfulness.
Na sasa nataka utambue kitu cha kwanza kabisa ambacho Adamu na Eva walifanya punde walipotambua wametenda dhambi.
The Bible says that they hid themselves among the trees of the garden.
Biblia inasema walijificha katikati ya miti ya bustani.
They were hiding from the presence of God.
Walikuwa wanajificha mbali na uwepo wa Mungu.
And the Bible tells us that it took God 6 days to create the world.
Na inasema ilimchukua Mungu siku 6 kuumba dunia.
And on the seventh day, he did what?
Na siku ya 7 alifanya nini?
He rested.
Alipumzika.
And so while God had his day off,
Ngali Mungu alikuwa na siku yake ya kupumzika,
Adam and Eve sinned in the garden.
Adamu na Eva walitenda dhambi kwenye bustani.
And from the garden, God could hear the cry of sin.
Na kutokea kwenye bustani Mungu aliweza kusikia kilio cha dhambi.
Let me tell you what God did not do.
Ngoja nikwambie kile ambacho Mungu hakufanya.
When God heard the cry from the Garden of Eden,
Mungu aliposikia kilio kutoka katika bustani ya Edeni,
he did not call for Gabriel, one of his angels,
hakumuita Gabrieli, moja wa malaika wake, na kumwambia Gabrieli,
and say, Gabriel, do you hear Adam and Eve crying in the garden?
je, unamsikia Adamu na Eva wakilia bustanini?
Go to them and tell them,
Hebu nenda na uwaambie, hii ni siku yangu ya kupumzika.
this is my day off. I will come and see them tomorrow.
Kesho nitakuja kuwaona.
No.
Hapana.
That's not what God did.
Hicho sicho ambacho Mungu alifanya.
The Bible says that God broke his Sabbath rest.
Biblia inasema Mungu alivunja siku yake ya Sabato.
He ran to the garden and he began looking for Adam.
Alikimbia kwenye bustani na akaanza kumtafuta Adamu, akaanza kumtafuta Eva.
He began looking for Eve. He was crying out, Adam, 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 where are you?
Alikuwa analia, Adamu, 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 uko wapi?
I want you to notice something.
Ninataka ujue kitu.
It was not Adam who was looking for God.
Haikuwa Adamu ndiye alikuwa anamtafuta Mungu.
It was God who was looking for Adam.
Ni Mungu ndiye alikuwa anamtafuta Adamu.
Here is one of the difference between Christianity and all other religions in the world.
Na hii ndiyo moja ya tofauti kati ya Ukristo na dini nyingine zote duniani.
In every other religion, man is seeking after God.
Katika dini nyingine zote mwanadamu anamtafuta Mungu.
In every other religion,
Katika dini nyingine zote
man is looking up for God.
mwanadamu anamtafuta Mungu.
But in Christianity it is different.
Lakini katika Ukristo ni tofauti.
In Christianity, God is seeking man.
Katika Ukristo ni Mungu anamtafuta mwanadamu.
In Christianity, God is looking for man.
Katika Ukristo ni Mungu anawatafuta wanadamu.
I heard someone that said to me, they said, I found the Lord.
Nilimsikia mtu akiniambia, akasema nimempata Bwana.
Have you ever heard this expression?
Je, umeshawahi kusikia usemi huo?
I don't know if it's the same.
Sijui kama
I tell you, my brothers and sisters,
ninakwambia kaka zangu na dada zangu,
if God did not take the initiative to save us,
kama Mungu asingechukua hatua ya kwanza ya kutuokoa sisi, sisi tusingekuwa na nafasi.
we would have no chance. We would have no hope.
Sisi tungekuwa hatuna tumaini.
We would be without God in this world.
Tusingekuwa na Mungu dunia hii.
Look at the sky.
Tizama anga.
Look at the highest cloud.
Tizama wingu la juu kabisa.
How could you ever reach such a height?
Wewe ungewezaje kufika kule juu?
And yet, my brothers and sisters,
Na ngali bado kaka zangu na dada zangu,
our God is high above the heavens.
Mungu wetu yu juu zaidi ya mbingu.
There is nothing that human beings can do to reach him.
Hakuna chochote ambacho wanadamu wanaweza kufanya kumfikia yeye.
That is why he stepped down to reach us.
Ndio maana yeye alitoka juu na kushuka chini kututafuta sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, I speak to people from all different religions.
Unajua, huwa naongea na watu kutoka dini tofauti zote,
And some religions have a big problem with this.
na dini nyingine zina tatizo kubwa sana na swala hili.
They say, you Christians believe that Jesus is God.
Wanasema nyinyi Wakristo mnaamini kwamba Yesu ni Mungu, lakini hii inawezekanaje?
But how is this possible? How can a man become God?
Inawezaje mwanadamu akafanyika kuwa Mungu?
How can God become man?
Inawezekanaje Mungu akawa mwanadamu?
They said it doesn't make any sense.
Anasema haileti maana.
But listen, my brothers and sisters, let me tell you why God became a man.
Lakini sikiliza kaka zangu na dada zangu, ngoja nikwambie kwa nini Mungu alilazimika kufanyika kuwa mwanadamu.
Because there was no way for us to reach him.
Kwa sababu kulikuwa hakuna namna yoyote ya sisi kumfikia yeye.
He had to come down and reach us.
Yeye alilazimika kushuka chini na kutufikia sisi.
And so the Bible says that he was born and incarnated to a virgin named Mary.
Na hivyo Biblia inasema alizaliwa na akaingizwa ndani ya Bikira Maria.
And as he grew, he committed no sins.
Na angalia alivyokuwa, hakutenda dhambi yoyote.
He never told a lie.
Hajawahi sema uongo.
He never stole.
Hajawahi iba.
He was always holy.
Wakati wote alikuwa mtakatifu.
He was always righteous.
Wakati wote alikuwa mwenye haki.
He lived the perfect human life.
Aliishi maisha makamilifu ya mwanadamu.
He lived a life that you could never live.
Aliishi maisha ambayo wewe usingeliweza yaishi.
He pleased God in a way you could never please the Father.
Alimpendeza Mungu namna ambavyo wewe usingeweza kumpendeza Baba.
And then he died upon the cross.
Na kisha akafa msalabani.
He didn't die for his own sins.
Hakufa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe.
He died for your sins.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zako.
Tell your neighbor, say, neighbor, Jesus died for you.
Mwambie jirani yako, jirani, Yesu alikufa kwa ajili yako.
Jesus died for me.
Yesu alikufa kwa ajili yangu.
But now listen, this is very important.
Lakini sasa sikiliza, hii ni muhimu sana.
Jesus did not simply die on the cross.
Yesu si kirahisi tu alikufa msalabani.
Because you see, if Jesus had died upon the cross and then stayed in the grave,
Na unajua kama Yesu angekufa msalabani na akabakia kaburini,
then he would be no different from any other person who has ever lived.
basi asingekuwa na tofauti yoyote na mtu mwingine yoyote ambaye ameshawahi kuishi.
In fact, the Bible says it like this.
Ukweli ni kwamba Biblia inasema namna hii: kama Yesu asingefufuliwa, basi imani yetu ni bure na wewe bado uko kwenye dhambi yako.
If Jesus has not been raised, then your faith is in vain and you are still in your sins. But I have good news for you.
Lakini ninayo habari njema kwa ajili yako.
Jesus did not stay in that grave.
Yesu hakubakia kwenye lile kaburi.
3 days later, the ground began to tremble.
Siku tatu baadaye ardhi ikaanza kutikisika.
The Rolled away.
Jiwe liliviringishwa pembeni.
Jesus rose up out of that grave.
Yesu alifufuka kutoka kwenye kaburi.
And this is what he said.
Na hichi ndicho alichosema, kwa sababu ninaishi,
Because I live, you shall live also.
nawe pia utaishi.
Hallelujah.
Haleluya!
You go to the grave of any other religious leader,
Wewe nenda kwenye kaburi la kiongozi mwingine yoyote wa dini, na unajua nini utakuta?
and do you know what you will find? They're still in there.
Utakuta bado wako pale ndani, kila nabii, kila kuhani, kila askofu, kila pope,
Every prophet, every priest, every bishop, every pope, they're all still rotting in their graves.
wote bado wako wanateketea kwenye kaburi.
But when you go to the grave of Jesus Christ, you will see a sign on the door.
Lakini unapoenda kwenye kaburi la Yesu Kristo, utaona ishara imeandikwa kwenye mlango.
And this is what it says.
Hichi ndicho inachosema.
Why do you look for the living among the dead?
Kwa nini unamtafuta aliye hai katikati ya walio wafu?
He is not here.
Hayuko hapa, amefufuka, yu hai.
He is risen. He is alive. Hallelujah.
Haleluya!
And because Jesus is alive, looking for you.
Na kwa sababu kuna mtu anakutafuta.
Somebody said to me, Kolenda, why did you come to Tanzania?
Mtu akaniambia, Kolenda, kwa nini ulikuja Tanzania?
Aren't there people in America you can preach to?
Je, hakuna watu Marekani ambao unaweza kuwahubiria?
And I tell them, I came to Tanzania because Jesus told me to come.
Na ninawaambia, nimekuja Tanzania kwa sababu Yesu ameniambia nije.
I come to Tanzania because the Holy Spirit told me to come.
Nimekuja Tanzania kwa sababu Roho Mtakatifu ameniambia nije.
And maybe you wonder, why did the Holy Spirit send you to Tanzania?
Na labda unastaajabu kwa nini Roho Mtakatifu amekuleta Tanzania.
I came all the way
Nimekuja kutokea huko mbali, kutokea Marekani.
from the United States. I flew across the ocean.
Nikapanda ndege, nikavuka bahari, nikatua uwanja wa ndege,
I landed at the airport. I drove up to the ferry.
nikatoka, nikavuka feri, nikavuka mto,
I crossed the river. I drove into this little place.
nikaendesha, nikaja mpaka mahali hapa hivi.
Jesus sent me all the way here because there is somebody in this field.
Yesu amenituma kutoka huko mbali mpaka mahali hapa kwa sababu kuna mtu kwenye kiwanja hichi, kuna mtu mahali hapa jioni ya leo ambaye amepotea, na Yesu anakutafuta.
There is somebody here tonight who is lost, and Jesus is looking for you. Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
Tonight Jesus will find you.
Jioni ya leo Yesu atakupata.
Tonight Jesus will save you.
Jioni ya leo Yesu atakuokoa.
Tonight Jesus will wash you.
Jioni ya leo Yesu atakuosha na utabakia kuwa kama ulivyokuwa tena.
And you will never be the same again. Hallelujah. Now maybe you're here tonight.
Haleluya! Hilo jina la Disney World,
This is where Mickey Mouse lives.
huko ndiko ambako yule Mickey Mouse wa katuni mnamuonaga anaishi.
People love to go to Disney World with their families on holiday.
Watu wakati wa mapumziko wanapenda kwenda na familia zao Disneyland.
But when you go to Disney World,
Lakini unapoenda katika Disney World
there are huge crowds,
kuna makundi ya watu wengi kama namna hii jioni ya leo.
much like this here tonight. And I was there with my wife and my children.
Na wakati fulani nilikuwa na mke wangu pale na watoto wangu.
I have 5 children, but only one wife.
Nina watoto watano, lakini mke mmoja tu.
And one of my children was only about 4 years old.
Na mmoja wa watoto wangu alikuwa na miaka 4.
And suddenly I looked, and he was gone.
Na ghafla nikaangalia, akawa amepotea.
I looked around for him.
Nikaangalia huku na kule kumtafuta.
The crowd was so big, I couldn't see him.
Kundi lilikuwa kubwa sana, sikuweza kumuona.
I started calling his name.
Nikaanza kuita jina lake.
His name is London.
Jina lake ni London.
I said, London, where are you?
Nikamwambia, London, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
I could hear no answer.
Sikusikia jibu lolote.
I said to my wife, I said, we must begin looking for London.
Nikamwambia mke wangu, nikamwambia lazima tuanze kumtafuta London, amepotea.
He is gone. I said to my other children, we must begin looking for London.
Nikamwambia watoto wangu wengine, mnapaswa kuanza kumtafuta London, hatupo naye tena.
He is missing. We were searching everywhere.
Tukaanza kutafuta kila mahali, dakika 5, dakika 10, dakika 20, bado hatukumuona London.
5 minutes, 10 minutes, 20 minutes. Still we could see no London. And now my heart was filling with fear.
Na sasa moyo wangu kaanza kujawa na hofu.
This was my boy.
Nikasema huyu ni mtoto wangu, huyu ni mwanangu, na hayupo nasi, amepotea,
This is my son. And he's missing. He's gone. He's so small.
ni mdogo sana.
What if someone takes him?
Vipi kama mtu akimchukua?
What if he gets hurt?
Vipi kama akiumia?
What if he gets lost?
Vipi kama akipotea?
I was praying, Lord, help me find London.
Nikawa naomba Bwana nisaidie nimpate London.
Suddenly I saw something in the distance.
Ghafla nikaona kitu kwa umbali kidogo, kijana mdogo na nywele fupi, alionekana kama London.
A little boy with blonde hair. It looked like my London. So I ran to him.
Hivyo nikamkimbilia, nikamgeuza yule mtoto, na unajua ilikuwa ni nini?
I turned the boy around. And do you know what it was? It was my son.
Ilikuwa ni mwanangu.
I was so happy.
Nilikuwa na furaha sana, nikamkumbatia, nikamwambia mwanangu, nimefuraha sana kukuona.
I threw my arms around him. I said, son, I'm so happy to see you. And he said, Daddy, what's wrong?
Akaniambia, baba, kuna shida gani?
Why are you so happy?
Kwa nini una furaha sana?
I said, London, you were lost.
Nikamwambia, London, ulikuwa umepotea.
Do you know what he said to me?
Unajua nini alichoniambia?
He said, no, I wasn't lost.
Akaniambia, hapana, sikuwa nimepotea.
And I realized something.
Na nikatambua kitu.
Many people that are lost don't even know they are lost.
Watu wengi waliopotea hawana utambuzi ya kwamba wamepotea.
Some of you tonight are lost,
Wengine wenu jioni ya leo mmepotea,
but you are having so much fun.
lakini una furaha, unafurahia mambo mengi,
You don't even know the danger that you are in.
haujui hata hatari ambayo umo ndani yake.
But this is what the Bible says.
Lakini hichi ndicho ambacho Biblia inasema,
The wages of sin is death.
mshahara wa dhambi ni mauti.
Many of you tonight, you are lost.
Wengi wenu jioni ya leo mmepotea, uko mbali na Mungu, uko kwenye dhambi na hata hautambui hilo.
You are away from God. You are in sin. And you don't even know it. But tonight, someone is looking for you.
Lakini jioni ya leo kuna mtu anakutafuta.
Tonight, someone is calling for you.
Jioni ya leo kuna mtu anakuita.
It is your heavenly Father.
Ni baba yako wa mbinguni.
Adam, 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 where are you?
Adamu, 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 uko wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I want to
Sasa